Naitwa Godfrey Nicholas Nago, ni kaimu afisa habari wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kwa hivi sasa, na niombe radhi kwamba tumechelewa kidogo. Nadhani mnafahamu kuna vitu vina trend sasa hivi, na tulikuwa tunajaribu kufanya kuhusu wasanii, mienendo na tabia zao kwenye na jinsi gani wanavyokutumia mitandao, na hivyo BASATA kwa kulibaini hilo tulikuwa tunafanya utaratibu, na pengine leo sio rasmi sana, pengine leo huyo mhusika akafika Baraza la Sanaa la Taifa kuanza kufuatilia nini kimeendelea, na tumesha posti kwenye vyombo vya habari na mamlaka ili aweze kufika mara moja leo Baraza la Sanaa ili tuangalie nini kinachofuata, na pengine mtajaribu kuwasiliana na ofisi jioni kwa katibu mtendaji Mngereza, kwa sababu mimi nimetoka kule, inawezekana kuna kitu ambacho kinaweza kuwa kimefanyika, na kama sio leo, kesho au Jumaa, kwa sababu Jumatatu ni sikukuu, lakini kwa sababu ya uharaka wake na unyeti wake, nadhani baraza itatolea tamko.
Akapewa taratibu, kanuni, sheria na miongozo ya BASATA, mkamuingiza, mkamsajili kama msanii wenu, na atakapopatwa tatizo kama hili au atakapofanya tukio kama hili, iwe yeye mpenzi wake ama vyovyote vile, achukuliwe sheria kali za kisheria. Kwa nini msiwasajili hao wasanii wote ambao wanaigiza ili wawe katika mfumo wenu, wawe katika database yenu, wafate miongozo yenu mpaka watakapofanya hivi ndio mtakapokuja kutoa taarifa kwamba sio msanii wetu na sasa tunataka asajiliwe awe kwenye mifumo yetu? Kwa nini mnasubiri mpaka haya yatokee?
Ndugu mwandishi, naweza kusema nimepokea maoni yako, na kwa kuwa katibu mtendaji atalitolea tamko, nadhani atakuwa na mamlaka kuyasemea zaidi kuliko mimi nikaweza kuzungumza kitu hicho leo hapa. Wakati tutakapowaita, nadhani utakuwa katika position nzuri ya kuuliza swali hili na litafanyiwa kazi. Lakini hili ambalo nimeija mbele yenu leo ni kuhusu Miss Utalii. Kama alivyobainisha mwenzangu hapa, kimamlaka mimi binafsi ndio nimepewa kazi ya kuratibu kutoka Baraza la Sanaa kila hatua ambayo wenzetu wanafanya. Na kwa nini tumefanya hivi? Kama mnavyofahamu, ambao mmekuwepo katika tasnia hii miaka ya nyuma, Miss Utalii iliombwa kusimamishwa kazi zake kutokana na mambo fulani ambayo yalitokea na pengine kwa kutokukidhi vifungu fulani fulani, kwa hiyo akaambiwa stop. Lakini baada ya kukaa nao kwa muda na kujadili mambo mengi na mchakato ulifuatwa na kuona sasa kutokana na proposal waliokuja nayo wanakidhi kuendelea na shindano hili. Kwa hiyo tukawapa go ahead. Lakini tukawa tumejiwekea utaratibu ambao kwamba sasa BASATA, na si kwa Miss Utalii peke yake, shughuli zote za kijamii ambazo zimekuwa zinafanywa na wasanii wetu, angalau tuwe tunajua nini kinachofanyika hatua kwa hatua. Na wenzetu si mara ya kwanza tangu wameanza kuzindua bodi na mambo yote ambayo yamekuwa yanafanyika. Hata juzi walikuja ofisini, kama mnavyofahamu kwamba ili waratibu wa mashindano hayo katika zoni ambazo wameziweka waweze kufanya kazi zao kwa uhakika, lazima wawe wamekuwa registered Baraza la Sanaa, na wamefanya hivyo, wamekuja pale, na nadhani kama sio leo au Jumanne watapewa hati zao za kuwawezesha kufanya kazi zao katika zoni zao. Kwa hiyo kwa ufupi tunachoweza kuzungumza ni kwamba tuko bega kwa bega na wenzetu, na hata mahali wanapoishi, watakapoishi warembo hao, tutakuwepo na tutafuatilia kujua nini kinaendelea, kusudi mwisho wa siku tutakapokuwa tunaandika ripoti zetu zi reflect au sijui nitumie lugha uhalisia wa kile ambacho walikuwa wamekiandika kwenye proposal. Wana karablasha kubwa ninalo, huwa napitia hatua kwa hatua. Kwa hiyo baraza tuko pamoja na wao na tutawaunga mkono, na kama walivyozungumza hapo awali, walichokifanya miaka ya nyuma kililetea taifa heshima kubwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba kupitia ili Shindano la Miss Utalii 2019 2020 basi liwe zuri zaidi kuliko la nyuma. Kwa hiyo nguvu za pamoja zinahitajika katika kutangaza matangazo ya Miss Utalii na ya reflect kweli utalii wa nchi yetu. Kwa hiyo sisi tunawapongeza wamiliki wa hoteli hii kwa kujitolea kwamba wawe ni mojawapo ya wadhamini wa shindano la mwaka huu, na tutawapa sapoti pale ambapo kutakuwa na doubts au sapoti kutoka kwenye serikali, hasa kupitia Baraza la Sanaa. Tutakuwa pamoja nao kuhakikisha kwamba kile walichokidhamiria ukifanya basi wanafanikiwa katika hilo. Ndio nachoweza kuzungumzia. Asanteni sana.